Shalom. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Ninaongea Prophet Nyundo hapa, nikataka nizungumze na watumishi wa Mungu, wachungaji, maaskofu, watu ambao tupo katika shamba la Mungu. Kwa nini tugombane wakati sisi tunajenga nyumba moja? Tunagombana, tunapigana, lakini tunajenga nyumba moja. Kitabu cha Efeso 6 na ukienda pale Efeso 4 pia, Efeso 4 pia mstari wa 11, Biblia inaelezea habari ya huduma kwamba kuna huduma tano ambazo Mungu amezitoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Mchungaji usimpige vita nabii. Nabii pia usimpige vita mchungaji, na asiwepo yoyote mwenye kupigana huduma hizi. Tunapigana vita, tutaenda kudaiwa kwa Mungu kama tusipokuwa makini. Tu hebu kila mtu asimame kwenye nafasi yake. Mahali ambapo mwalimu anaweza kasimama, barikiwa mwanangu. Haya. Mahali ambapo mwalimu anaweza kasimama, nabii siwezi kusimama. Lakini pia mahali ambapo mtumishi, pastor na mchungaji anaweza kusimama, nabii hawezi kusimama. Lakini unatakiwa kuelewa kwamba nabii ni jicho la Mungu ambalo gari yoyote haiwezi kutoka Dar es Salaam pasipo taa. Yaani huwezi kutoka Dar es Salaam eti ukafika salama mahali unakokwenda, iwe Songea, iwe Arusha, iwe wapi, pasipo taa. Okay. Yes, nilikuwa najaribu kuzungumzia kwamba sisi watumishi tusigombane. Mchungaji usipigane na nabii, usipinge huduma ya kinabii au kutoa wewe hiyo huduma. Na wewe ambaye ni mchungaji, usipigwe vita na nabii. Sasa inaonekana sasa manabii wanapigwa vita, wachungaji wanapigwa vita, tunapigana vita sisi kwa sisi. Sisi ni nyumba, tunajenga nyumba moja, sisi ni watu wa familia moja. Kwa nini tupigane? Huduma ya kinabii ni wewe uliotoa? Hapana. Huduma ya kichungaji ni mimi nimetoa nyundo? Sio kweli. Huduma ya ualimu nimetoa mimi. Yaani kila huduma ifanye kazi yake. Kwa sababu Mungu alipokuwa anatoa hizi huduma tano alitaka zifanye kazi tofauti. Hatuwezi kufanya kazi moja, my friend. Mchungaji, nabii, mtume, mwalimu, mwinjilisti, hatuwezi kufanya huduma ya aina hii. Lazima tufanye tofauti. Unakuta prophet anakuambia hebu chukua maji, nasikia Roho wa Bwana ananiambia nibadilishe kuwa damu ya Yesu. Haya, mara nimechukua koti na nasikia kuachilia anointing, hebu vaa. Mtu anapona, nasikia uzima. Lakini utambue kwamba Biblia ni ile ile, haijawahi kubadilika. Sasa Mungu wa mbinguni akubariki. Tusigombane, sisi ni watoto wa baba huyu mmoja. Mchungaji, askofu, mtume, watumishi mbalimbali. Huduma tano nimeongeza tu na hiyo askofu. God bless you. Tuwe na nidhamu ya kuheshimiana. Mheshimu nabii, mheshimu mwalimu, mheshimu mwinjilisti, mheshimu mchungaji. Mungu akubariki. Tutafika salama. Tutafika salama. Tutaenda kutolea hesabu kwa kile tunachokifanya. God bless you. I love you so much. My name is Prophet Nyundo. Naachilia neema na baraka kwako. Amen.